Haleluya! Naamini kabisa kwamba Mungu katuvusha kwa makusudi. Hakuna mtu aliyevushwa kwa bahati mbaya kwa mwaka huu. Ni mwaka 2021 na 2. Tunamshukuru Mungu aliyetuvusha mwaka 2021. Tumemwona sana. Sisi kama wana kikosi kazi tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa hajatuacha kamwe. Tukikumbuka ni miaka kadhaa tujazika mtu hapa kanisani. Tukikumbuka ni miaka kadhaa hatujalaza mtu hapa kanisani. Ni watu wengi sana wako hapa, walikuja ni mahututi, walikuja wamechoka, walikuja wana hali mbaya, iwe kimaisha, iwe kimwili, iwe kiroho. Walikuja wana maisha ya hovyo sana. Wengine walikata tamaa ya kuishi. Mambo kadha wa kadha yalitukia kwenye maisha yao. Baadaye wakakumbuka yuko Mungu ambaye anaweza akasaidia maisha yao. Basi wakatafuta namna ya kuja mahali pa ibada ili waweze kuabudu. Basi wakaja watu ambao wamechoka kimaisha, wamechoka kimwili, wamechoka kiroho. Wakaja na mtu wa Mungu akawapokea. Mtu wa Mungu akawapokea kwa moyo wa dhati kabisa. Alitoa gharama zake ili kuweza kuwasaidia. Na Mungu hakuona haya kuwasaidia hao watu kwa sababu aliona moyo wa mtumwa wake ulikuwa radhi kuwapokea kwa staili yoyote ile, kwa sababu si kila mtumishi anaweza kapokea mtu aliyechoka. Tumeona asilimia kubwa ya watumishi hupokea watu wale ambao wana unafuu wa kimaisha kidogo, ambaye anaweza akachangia chochote. Lakini imekuwa tofauti sana na kwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Wamekuja watu waliochoka kabisa kabisa, watu ambao Daudi aliwapokea, watu wenye dhiki, wenye madeni. Ni watu ambao Daudi aliwapokea naye akawa jemedali wao, wenye dhiki, wenye madeni, wenye shida mbalimbali. Sasa ni watu ambao wamekuja hapa, wenye dhiki, wenye madeni, waliochoka, waliokongoloka, wenye magonjwa, lakini kwa rehema za Mungu na kwa moyo wa mtumwa wake kujenga mahali ambapo anaweza kusaidia watu wawili watatu waliokuwa wamechoka kwenye madawa ya kulevya, kuvuta bangi. Basi leo hii tunaona wale waliokuwa hoi leo hii wana nguvu. Tunamshukuru Mungu sana sana. Tumeanza ni mwaka huu 2022 ambao tunategemea kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, ama kwa msaada wa Mungu nitatenda mambo makuu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeanza nayo ambayo ni lazima tuzingatie. Kuongea kwa baraka. Kabla ya kuongea ni lazima uangalie kwanza ili neno litabariki ama litaudhi. Jambo la pili ni kuongea kwa neema ama kwa nguvu ya maombi. Jambo lingine ambalo lipo tutakalo kwenda nalo basi ni kufanya wema ambao utakuwa hautakufanya ukaongee mambo mengine tofauti na ule wema uliofanya. Utatenda wema mwingi utakaonifanya niwe naongea ongea sana, nizunguke ndani ya wema. Hapo itanifanya nisiwe naongea vitu vingine ambavyo sivyo. Namshukuru Mungu kwa kupangwa huku ambako tumeanza nako mwaka 2022. Na ukipanga mambo yako sawa sawa, basi mafanikio yatakuwa ni kawaida kwako. Ukipanga mambo yako sawa sawa, mafanikio yatakuwa ni kawaida kwako. Namshukuru Mungu sana ambaye mimi niliyekuwa siwezi kufanya chochote, leo hii kanifungua akili, nina uwezo wa kufanya chochote. Sasa natamani na wewe kwa mwaka 2022 uwe ni mwaka wa mafanikio kwako. Ila ni mtu gani ambaye atafanikiwa?
Natamani mwaka 2022 ukawe ni mwaka wenye mafanikio kwako. Haijalishi mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka ambao upo upo tu, mambo yamekwenda ovyo ovyo, mambo yameparaganyika, kila kitu kiko peke yake, na ukajipa pressure za bure zisizo na sababu za msingi. Sasa mwaka 2022 huu natamani uwe na wa mafanikio kwako, lakini nitatoa kanuni hapa, ni mtu gani ambaye anatakiwa, tutasoma kifungu hapa, ni mtu gani ambaye ninamtakia mafanikio kwake. Mungu hupenda watu wote, waovu na wabaya, wema na waovu, hupenda wote, huwanyeshea mvua wote. Lakini lengo la kuwanyeshea mvua waovu ni kwamba awape kumbukumbu tu ya kumrejea yeye. Na kama kuna kitu ametunyima Mungu, hajatoa ama hajampa mwovu, ni lengo lake, anataka tu amrejee ili aje kwake, basi ampe hivyo vitu. Na hivyo vitu, cha kwanza cha msingi ni afya. Afya ikishakuwa ya uhakika kwako, mengine haya ni rahisi sana kuyapata. Kumbukumbu 5, na kwenda sasa kwa mtu gani ambaye huyo atafanikiwa mwaka huu, utamwendea kwa wepesi. Ukisoma katika Kumbukumbu 5 mstari wa 29, Kumbukumbu 5:29, anasema kwamba laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote. Laiti wangekuwa na moyo kama huu siku zote ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Laiti wangejua, wangeyaweka haya moyoni mwao. Anasema kwamba wangenicha na kushika amri zangu. Mungu anasema tungemcha ili mwaka 2022 ukuendee vizuri. Tafuta kumcha Mungu, tafuta njia zako zikae sawa mbele za Mungu, ndipo utakapoona mafanikio kadha wa kadha kwenye maisha yako. Utapata presha za bure endapo tu utashindwa kushika amri za Mungu ama kumcha Mungu. Ukishindwa kumcha Mungu, sababu kumcha Mungu, Mungu anachukia uovu. Na wanaosema tunampenda Mungu ni lazima uovu wakae nao mbali. Ukiona kuna mtu anasema nampenda Mungu lakini uovu anauendeleza, ujue huyo hampendi Mungu. Hata kama ni kiongozi hampendi, hata kama nani hampendi. Nayeongea hapa, mtu gani anayeweza kafanikiwa? Kufanikiwa si mali. Ikiwa utafanikiwa mali kwa kosa amani, mali hizo zitakuhangaisha milele na milele. Ikiwa utapata mali nyingi, Biblia inasema itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukakosa nafsi yako? Kukosa nafsi yako ni kukosa Mungu. Ukishampata Mungu, nafsi yako umeipata. Kwa hiyo nasema kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa kufanikiwa kwa wale tu watakaoishi katika mafanikio. Haijalishi utakuwa na ukame, utakuwa mgumu, haijalishi utakuwaje, lakini alimada mtu tutaishi na kushika amri zake na kumcha Mungu na kushika amri zake. Hizo ndizo zitakazotupa mwanga na njia, kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu na Mungu ndiye anayetuongoza. Kwa hiyo kama tutashika tu amri zake na kumcha Mungu sawa sawa na kuziacha njia zetu mbaya, Mungu atakuwa pamoja nasi, atatusikia sana. Wanadamu tunawapenda sana. Wanadamu Mungu anawapenda sana. Anatamani mumrejee. Anatamani tuishi katika njia zake. Haijalishi kuna magumu mangapi yatakuwepo mbele yako. Haijalishi utasemwaje, haijalishi utaambiwaje. Usijipe pressure bure. Jitahidi sana katika maisha yako umche Mungu. Chagua jambo moja tu, kwa sababu anasema ikiwa tutashika amri zake na kumcha yeye, tutafanikiwa sisi na watoto wetu milele na milele, kama tutachagua kumcha Bwana. Nani ambaye hataki kufanikiwa milele na milele? Hapana, tunajua wote tunataka kufanikiwa milele na milele. Basi chagua jambo moja, kumcha Mungu tu. Soma 33, anasema kwamba enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai. Tukitaka kuwa hai na furaha nyingi na nyuso zilizokunjuka na neema nyingi, Kwenye maisha yetu. Basi anasema kwamba ni lazima tutafute kumcha Bwana na kushika amri zake zote, ndipo tutakapokuwa hai. Ndipo tutakapokuwa hai na kufanikiwa siku za maisha yetu yote. Na kutakia heri ya mwaka mpya mzuri huu ambao tumeuanza. Natamani mwaka huu tufanye kitu ambacho Mungu atafurahia. Dunia tusisapoti sana. Hebu tusapoti mambo ya Mungu. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Sio kasema fedha zina nguvu, sabuni, fedha ni sabuni ya roho, fedha si nini. Pana, Mungu ndiye sabuni ya roho. Pata fedha vyovyote, utaishia kufanya umalaya. Pata mali vyovyote, utaishia kukunyonga. Walikuweko watu wengi tu waliopata fedha nyingi, lakini mpaka leo hii hawana kumbukumbu. Wema wote ndio utakaosababisha kuwa na kumbukumbu. Unataka kufanikiwa mwaka huu? Basi jitahidi kushika amri za Mungu na kutenda mambo ambayo Mungu anatuagiza. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.